Dini ni muhimu sana. Dini inafanya kazi kubwa sana, na sisi tutaendelea kushirikiana na dini zote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema hapa kwamba serikali haina dini, lakini waumini wetu au Watanzania kila mmoja ana dini yake. Nataka niwaambie hizi dini ndio zinaifanya serikali hii kuwa na mwendelezo mzuri wa utawala. Ndio zinatufanya hata sisi tulioko madarakani tuliopewa dhamana ya kuwatumikia Watanzania kuwaongoza kwa misingi ya haki na utulivu. Wito wangu kwenu, endeleeni kuungana mkono na serikali katika kujenga taifa hili lenye watu wenye hofu ya Mungu, wenye heshima na upendo na wenye kudumisha amani na utulivu katika taifa letu. Tuweze pia kujiepusha kutumia nyumba za ibada kama majukwaa ya kisiasa na mambo mengine ambayo hayahusiani kabisa na dini. Serikali itaendelea kushirikiana na taasisi zote za dini zenye nia safi na thabiti kuhakikisha kwamba miradi na mipango mbalimbali ya kijamii na kiroho yenye manufaa kwa umma inafanikiwa. Tanzania inatekelezwa na Watanzania, na Watanzania wenyewe ndio viongozi wa dini ambao mko hapa.
Uislamu haukatazi kuchanja. Uislamu haujakataza kuchanja, na kuchanja ni jambo zuri sana. Niwahimize Waislamu kuchanja kwa sababu kuilinda afya ni wajibu katika Uislamu. Kuilinda afya. Fasiri kinyume chake, usipoilinda afya maana yake unafanya jambo ambalo linavunja wajibu, na ukivunja wajibu unaingia katika makosa. Na pamoja na kwamba tumekhiarizwa, tumechaguzwa, tumefanyiwa kuwa ni khiari, lakini mambo mawili yakiwa yapo, moja ni bora, nyingine si bora, unatakiwa uchague lile lililo bora. Sasa kuchanja ni jambo bora, ni vizuri Waislamu tukachanja, lakini si Waislamu tu, hata Watanzania wote kwa ujumla tuchanje.
Napenda nichukue fursa hii kwa niaba ya Jumuiya ya Istiqama na kwa niaba ya wananchi wa Rufiji kukupongeza kwa dhati wewe binafsi na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi imara wa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuendeleza umoja, amani, mshikamano, maendeleo kwenye kila sekta kwa Watanzania wote kwa ujumla.